Watu wa Maai Mahiu tunasema Mungu ni mwema na kila wakati tunashukuru ya kwamba Mungu angali Mungu. Kuna mtu wakati mmoja alipata madhara makubwa zaidi ya haya, na alipoyaangalia akajua kuna wakati mwingine inakuanga mbaya zaidi, akasema it could have been worse. Tumekuja kuambia ya kwamba Mungu angali Mungu, lakini pia tuwaombe jambo moja wananchi, kwa sababu mnajua tunawajali na tunajali maisha yetu sisi wote. Tafadhali tunapopewa instructions tujaribu tutii, na sana sana vijana tafadhali, kwa sababu nyinyi ndio mnaonekana sana kwa mitandao mkicheza na hii maji. Maji ambayo tuko nayo wakati huu sio maji ya kawaida. Sidhani katika maisha yetu, hata wale tumezaliwa mbele yenu, tumeona mvua ya aina hii. Kwa hivyo tungewapenda kuwahimiza, tafadhali, mkiambiwa ondokeni hapa, mjaribu, mnatii, mnaondoka. Na hata kama mjaambiwa, angalia tu hali ya anga na uangalie mahali nyumba yako iko. Tafadhali tumekuja hapa kwa sababu huu ni mkasa ambao uko katika mpaka wetu na Nakuru, na tumekuja kushirikiana nanyi. Watu wetu wameathiriwa pande ya Kijabe na pia pande hii ya chini, na inapofika hapa sasa tunashikana sisi wote, tunakuwa Wakenya wote, tujaribu kusaidiana, lakini pia tukisaidiana, tafadhalini tutii. Governors wameongea, na kwa sababu wako na information ya vile kunaendelea, hali ya anga vile ilivyo, ukipewa instructions unatii. Na la mwisho, vijana niwahimize, haya magari yanapoingia kwa matope, hii miguu huwa ina float. Kwa hivyo acha assumption ati ikiwa mzito utapanda tu na utafika, itakupeleka mbio. Tafadhali kumbuka science ile ulisomeshwa, uache kupigana na maji. Tutii na tujue ya kwamba wakati huu si wakati wa kawaida. Asanteni sana, tuendelee kutulia na kutii. Na wale ambao wameathiriwa, poleni sana na Mungu atawatendea mema.